Na kwingineko katika eneo bunge la Pokot Kusini, matokeo rasmi ya uchaguzi huo yakisubiriwa kutangazwa katika eneo bunge la Kacheliba, Titus Lotee wa chama cha KUP ndiye mbunge mteule baada ya kuzoa kura 20,077.
Kwenye kipute hicho, Mark Lomunokol wa chama cha UDA aliibuka wa pili kwa kura 17,963 huku John Lodinyo wa chama cha KANU akiibuka wa tatu kwa kupata kura 1,341.
Kwa mengi zaidi tuungane naye Collins Shitiabai ambaye yuko katika eneo bunge la Pokot Kusini. Shitiabai, hujambo? Tueleze jinsi hali ilivyo katika eneo bunge la Kacheliba, haswa kwa yule aliyeshinda na ngoja ngoja inayosubiriwa katika eneo la Pokot Kusini.
Mashirima, katika eneo bunge la Kacheliba hapo jana shughuli za kuhesabu kura zilikamilika mwendo wa saa 10 hivi, ambapo eneo bunge hilo la Kacheliba lilifanikiwa kupata mbunge mpya baada ya aliyekuwa mbunge wa eneo hilo Mark Lomunokol kushindwa. Vile umekuwa ukisema pale, Titus Lotee aliibuka mshindi na kura 20,073, na yule ambaye alikuwa anakalia hicho kiti cha Kacheliba ni Mark Lomunokol wa chama cha UDA ambaye aliweza kujizolea kura 17,963, na ule wa chama cha KANU John Lodinyo alijizolea kura 1,346. Lakini hapa nilipo ni katika eneo bunge la Pokot Kusini, katika kituo cha kujumuisha kura katika chuo anuai cha Chepareria, na hapa yule aliyekuwa mbunge wa eneo bunge hili David Pkosing wa chama cha Kenya Union Party ameweza kuhifadhi kiti chake baada ya kujizolea kura 28,225. Mpinzani wake wa karibu alikuwa wa chama cha UDA Simon Kalekem ambaye alipata kura 15,298. James Teko ambaye alikuwa mwaniaji huru alijizolea kura 2,667. Nyuma yangu tu ni wale wasimamizi wa uchaguzi ambao wameketi tayari walikuwa wanazungumza na afisa ambaye anasimamia shughuli za uchaguzi katika eneo hili na yupo hapa tuweze kuzungumza naye kidogo. Je, uchaguzi huu ukilinganisha na uchaguzi wa tarehe 9, turnout ama waliojitokeza kupiga kura walikuwa idadi ngapi?
Kwa sasa walikuwa 46,000, kwa hivyo turnout ilikuwa around 79.10, ilikuwa juu. Na tumefurahia jinsi ambavyo wananchi wamejitokeza kupiga kura kwa sababu ya jinsi ambavyo walitangaziwa na macandidates waweze kutokea, na tumefurahia jinsi ambavyo wamejitokeza. Ilikuwa juu vizuri kabisa.
Okay. Ni tarehe 9, tarehe 8 mwezi wa 8 ilikuwaje ile turnout ukilinganisha na hii? Kuna watu walivunjika moyo kushiriki katika uchaguzi huu?
Haikuwa mbaya pia, ilikuwa around 64,000, 64%. This time iko around 79%. Kwa hivyo kwa sasa imeenda juu. Unajua sasa hizi ni siasa za nyumbani, kwa hivyo ni kama interest zilikuwa juu. Yes.
Eneo hili la Pokot Kusini pia lina milima na mabonde. Ni lipi ambaye tume ya IEBC inapaswa kusoma ili siku zijazo waweze kupata matokeo kwa haraka na pia bila matatizo yote ya shughuli za usafiri?
Unajua shughuli za usafiri zingine ni mambo ya infrastructure development, lakini haswa sisi magari tumeweka magari ambayo yalikuwa na nguvu na tumeweza ku make sure kwamba vifaa vimeweza kufika katika vituo kwa wakati ambao unafaa, na pia tunaachilia vifaa vyenyewe kwa muda wa mapema, ndio wanaweza kufika katika vituo mapema na wanaanza mapema. Ndio.
Asante. Kulingana na takwimu ambayo tumepata, tumekuwa tukizungumza naye afisa ambaye anasimamia masuala ya uchaguzi katika eneo bunge la Pokot Kusini. Anasema kwamba wale ambao walijitokeza kwenye uchaguzi huu wa tarehe 29 ni wengi ikilinganishwa na wale ambao walijitokeza kwenye uchaguzi mkuu uliopita. Na hapa katika eneo bunge la Pokot Kusini ina wapiga kura 58,409, lakini wale ambao walijitokeza kupiga kura katika shughuli hiyo muhimu hapo jana ni 42,200. Na kule katika Eneo bunge la Pokot ya eneo bunge la Kacheliba, wale ambao wamejiandikisha kupiga kura katika eneo hilo ni 51,341, lakini wale ambao walijitokeza kupiga kura ni 39,382. Hapa tulipo tuko tunangojea mshindi aliyetoa kiti hiki David Pkosing. Tumeambiwa atakuwa akiingia wakati wowote kutoka sasa ili kupokea cheti chake cha ushindi tayari kuanza kulihudumia taifa. Kutoka kwangu hapa katika kituo cha kujumuisha kura eneo bunge la Pokot Kusini, mimi ni Collins Shitiabai.